Kiswahili, sarufi, matumizi ya lugha huwa ni karatasi ya pili. Karatasi ya pili ambayo kawaida tunajua ni sarufi, yani tunaweza kuita pia matumizi ya lugha, na kawaida katika karatasi ya pili inajumuisha alama 40. Kwa hivyo karatasi ya pili inabebwa sana na sarufi, na lazima mwanafunzi ajitahidi hapa. Kwa hivyo somo letu la kwanza leo tutasoma kuhusu sauti. Sauti kama tunavyojua, tuko na aina mbili za sauti. Tuko na irabu, ni sauti ambazo wakati wa kutamka hewa haizuii mahala popote na ala za kutamkia katika kinywa. Katika hiki kinywa chetu, yani mdomo, tuko na ala mbalimbali, tuko na midomo, tuko na ulimi, kakagumu, kakalaini. Kwa hivyo wakati wa kutamka irabu, hewa haizuiwi. Maana ukitamka kuna hewa yatoka katika mdomo ukifanya. Kwa hivyo irabu ukitamka hewa haizuiwi, yani inatamkika kwa urahisi. Mfano tuko na a, e, i, o na u. Aina ya pili ni konsonanti. Konsonanti ni sauti ambazo wakati wa kutamka hewa huzuiwa na ala za kumtamkia katika kinywa. Kwa hivyo tuko na ala mbalimbali nimesema katika kinywa, mfano kama ulimi, mdomo, kakagumu, meno, ufizi. Kwa hivyo ukitamka konsonanti hewa inazuiliwa. Kama ukitamka sauti ba, ba inatumia mdomo wa juu na chini, ba, ba. Kwa hivyo hewa imezuiliwa mwanzo. Ukitamka ba kisha ukisema ba, sauti inatoka. Mfano kutamka sauti na, na ala ya kutamkia ambao ni ulimi na ufizi zinakutana. Kwa hivyo hewa imezuiwa kutokana na hizi ala, na ukitamka na hewa inatoka. Kwa hivyo tofauti ni kuwa irabu wakati wa kuzitamka hewa haizuii mahala popote na ala za kutamkia, ilhali konsonanti hewa huzuiwa wakati wa kutamka. Tuko na namna ya kuainisha irabu. Tuna mwinuko wa ulimi. Ulimi wakati wa kutamka hizi irabu ambazo tumetaja ni a, e, i, o na u. Ulimi unapanda juu, ulimi unashuka chini, au mara nyingine pia kutamka baadhi ya hizi irabu ulimi uko kati. Kwa hivyo mwinuko wa ulimi, ulimi unacheza juu, chini au kati. Ya pili, sehemu ya kutamkia. Hizi irabu ambazo ni tano, kuna kila irabu ina mahala pake ambapo panatamkwa. Kuna irabu ambazo hutamkwa mbele, kuna na zingine ambazo hutamkwa nyuma. Ya tatu ni hali ya mdomo. Hali ya mdomo, kuna huu mdomo wa juu na chini. Wakati wa kutamka irabu a, e, i, o na u, kuna baadhi ya irabu mdomo huo umeviringwa. Nikisema viringwa namaanisha ni circle, yani uende pande moja hadi. Kwa hivyo huno irabu ambazo ukitamka o na u, mfano o na u, mdomo wako umeviringwa, yani mdomo uko circle, o, u, unaona ule mdomo umekuja kwa viringo. Kisha kuna baadhi ya irabu ambazo wakati wa kutamka ni tandazwa, yani mdomo uko wazi. Kama mfano tuseme unatandaza kitu, kama ukitandika kitanda unachukua lile beshiti unalitandika tandaza, kwa hivyo mdomo unakuwa wazi. Mfano irabu a, e, i. Kwa hivyo namna ya kuainisha irabu ni tatu: mwinuko wa ulimi, mfano juu au chini au kati; sehemu ya kutamkia, mfano mbele au nyuma; na ya tatu hali ya mdomo, mfano viringo au tandazo. Mwinuko wa ulimi tumeanza naye kwanza. Mwinuko wa ulimi, irabu i na u, ukitamka huwa ulimi wako uko juu, i na u. Kisha irabu e na o hutamkwa ikiwa ulimi ni wastani. E, unaona ukitamka e uko hapo katikati na o. Kisha kuna irabu ambayo ukitamka ulimi huwa uko chini ambayo ni a. Unaona ukitamka a ulimi wako unagusa huko chini ya meno kabisa, a. Kwa hivyo irabu i na u hutamkwa ulimi ukiwa juu, irabu e na u hutamkwa ulimi ukiwa wastani, na irabu a hutamkwa ukiwa ulimi uko chini. Namna ya pili ya kuainisha ni sehemu ya kutamkia. Huna ulimi wetu, tuko na ncha ya ulimi, tuko na hapa kati, tuko na mwisho karibu na koo. Kwa hivyo kuna irabu ambazo hutamkwa mbele, kuna zingine hutamkwa nyuma, zingine hutamkwa katikati ya ulimi. Kwa hivyo irabu i na e hutamkwa mbele, i, E, ulimi ukiwa mbele sehemu. Irabu O na U hutamkwa nyuma. O, U, unaona inatoka nyuma karibu kwenye koo. Kisha irabu A huwa ni katikati. A, hauioni kama iko mbele au nyuma. Hali ya mdomo. Mdomo wako uko vipi wakati wa kutamka hizi irabu? Kwa hivyo kuna irabu ambazo ni A, E na I, mdomo huwa umetandazwa. A, E, I. Yaani mdomo unatamka hivi A, ulimi kama umefanya A, E, I. Unaona mdomo wako uko tu A, kama umezuba kusema A. Kisha kuna irabu O na U, mdomo huo umeviringwa, mdomo wako uko circle hivi, viringo. O, U. Ukitamka utaona O, U, unaona mdomo wako umechora kuwa namna ya viringo. Kwa hivyo tumeainisha irabu kwa njia tatu. Sasa tunaenda namna ya kuainisha konsonanti, aina ya pili ya sauti. Mahali hewa inapozuiliwa, namna au jinsi hewa inavyozuiliwa, au pia tunaweza kusema ni aina za konsonanti. Na ya tatu, hali ya mtetemeko wa nyuzi za sauti. Kwa hivyo konsonanti huainishwa kwa njia tatu: mahali hewa inapozuiliwa, katika kinywa kuna mahali hewa inazuiliwa. Ya pili, namna au jinsi hewa inavyozuiliwa. Ukizitamka hizi konsonanti, hewa inazuiliwa vipi? Na tatu, hali ya mtetemeko wa nyuzi za sauti. Yaani tunajua kuna konsonanti ambazo ni ghuna, zingine si ghuna. Hali hewa inavyozuiliwa, mahali hewa inavyozuiliwa. Tunaanza na ziko ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tunaona hapa ni 7. Kwa hivyo huu mdomo wetu, hiki kinywa chetu kina mahali mbalimbali. Tuko na midomo miwili, wa juu na chini. Tukifuatiliza baada ya mdomo tu, tuna mdomo na meno. Mdomo na meno, meno tuko na ya juu na ya chini. Baada ya meno tunaenda kwa meno peke yake. Kisha baada hapo tuna ufizi. Ukishika ncha yako ulimi unadara ufizi. Tuna kakaa gumu, kaka laini na koromeo. Kwa hivyo mahali hewa inavyozuiliwa, ili kuweza kuelewa kwa urahisi, itabidi tutumie ulimi wetu, ndio itakuwa tunautumia kama kifaa chetu ili upate kujua. Tuko na midomo. Ukitamka mdomo, mfano ma, wa, pa, ba. Tunatumia midomo miwili kutamka hizi sauti za midomo. Mdomo wa juu na chini. Ma, umetumia midomo peke yake, si ndio? Wa, umetumia mdomo peke yake. Pa, mdomo peke yake na ba. Baada hapo tunaenda mdomo meno. Hapa inafaa tutumie mdomo na meno peke yake, ambazo ni sauti mbili tu, fa na va. Tunaona tunatumia mdomo wa chini na meno, fa, va. Kwa hivyo hizi ni sauti ambazo zinatamkwa kwa mdomo, meno. Tuko na sauti ambazo zinatamka kwa meno peke yake. Ukidara huu ulimi tunaona tunatamka ta. Unaona ulimi unadara wapi? Kwenye ta. Na tuna dha. Kwa hivyo ulimi umedara kwa meno tu. Hatusemi ulimi meno, tunasema meno. Ulimi tunasema ni kifaa cha tusaidia ili kujua hii sauti imetumika mahali gani. Twende ya nne, tunaona ufizi. Tutadara ncha ya ulimi inadara pale kwenye ufizi. Nazo ni sauti na, tunaona na inadara wapi? Kwenye ufizi. Kwa hivyo baada ya meno tu tuna ufizi. Kwa hivyo hii ni ncha ya ulimi inadara hapo. Kwa hivyo sauti zote ambazo ncha ya ulimi inadara kwenye ufizi ndio tunaita sauti za ufizi. Tuna na, tuna ra, tuna sa, tuna za, tuna la, da na ta. Hizo ndo sauti za ufizi. Kisha tuna sauti za kaakaa gumu. Hiki kifaa chetu ulimi. Tumesema kuwa sauti za ufizi zinadara kwenye ncha. Ncha ya ulimi inadara kwenye ufizi. Sasa kaakaa gumu katikati kwa ulimi hapa na hapo juu baada ya ufizi tu tukipada tunaona ni pagumu. Ukishika hivi, tumia ulimi wako katikati na hapo juu baada ya ufizi unaona kuwa hapa ni pagumu. Hata unaweza kushika na vidole ukaona hapa ni pagumu kweli. Hivyo ni sauti ambayo ni cha. Unaona katikati kwa ulimi na dara juu cha, hapo ni pagumu. Kwa hivyo sauti ambazo zinatamkwa kwa kaakaa gumu ni cha, ja, sha, nya, na ya. Tunaona ziko hapo juu katika kakaa gumu. Sasa tunaenda kwa kakaa laini. Huu ni ulimi wetu, kifaa chetu. Tunaenda mwisho mwa ulimi huku juu, ukijaribu kushikashika na ulimi wako unaona pako laini, ile nyama yake ni laini tofauti na ile ngumu. Kwa hivyo tunaita kakaa laini. Ni sauti ka, sauti ga, sauti gha na sauti ng'a. Kwa hiyo ni karibu huku juu, kabla hujafika koromeo kuko laini, yani tunasema kwa Kiingereza soft. Na mwisho ni koromeo, ambayo ni sauti ha, inatoka kwenye koromeo ha. Kwa hivyo mahali hewa inavyozuiliwa zote zimepangwa kulingana na umbile la binadamu. Mdomo, tukaenda mdomo, meno, tukaenda meno, kisha ufizi. Baada ya ufizi tukaenda mahali ambapo ni kaka gumu, vile Mungu alivyokuumba hapo ni pagumu. Kisha tukaenda kwa kaka laini, mwisho na kumalizia kwenye koromeo. Kwa hivyo hiyo ni hali ya kwanza, mahali hewa inavyozuiliwa. Namna ya pili ya kuainisha ni namna au jinsi hewa inavyozuiliwa. Ukitamka hizi baadhi ya konsonanti, hewa inazuiliwa vipi? Kwa pia tunaweza kuziita aina za konsonanti. Ya kwanza, vipasuo. Kutokana na neno lenyewe, kipasuo ni kitu utwai kama kikombe ukivunje kinapasuka pa na kulia pa. Kwa hivyo kuna sauti ambazo ukizitamka zinatoa hiyo sauti ya kupasuka pa. Tukieleza maelezo ni kuwa hutamkwa kwa kukutanisha ala za kutamkia kisha kuachwa kwa ghafla, hivyo kutoa sauti ya mpasuo. Ala za kutamkia kama tuseme midomo miwili, hii ni ala za kutamkia. Ukikutanisha, ukitamka sauti pa, umekutanisha midomo miwili, kwa hivyo ala za kutamkia zimefanya nini? Zimekutanishwa. Kisha uache kwa ghafla pa, unaacha kwa ghafla pa, ndio hiyo sauti ya mpasuo inafanya nini? Inatoka. Hivyo sauti ambazo ni za vipasuo ni pa, ba, ka, ga, ta, da. Tunaona zinatoa sauti ya mpasuo. Ala za kutamkia zinashikana na kuachana kwa ghafla. Vikwamizo au vikwaruzo hutamkwa kukutanisha ala za kutamkia kisha kuachwa na hewa kupitia katikati mwa ala hizo na kutoa sauti ya mkwaruzo. Kwa hivyo hewa inapita katikati mwa ala hizi mbili, kisha ile hewa ikipita kati ya ala hizi mbili, tuseme kama sauti da, hiyo ni sauti ya ufizi. Kwa hivyo ulimi unagusana na ufizi, kisha hewa inapita katikati ukitamka hii sauti da da. Kwa hivyo da inatoa sauti ya sorry, da ni sauti ya mpasuo kweli. Tumeweka hapa na pale, kwa hivyo hapa mtanisame. Twende kama sauti fa fa, unaona fa unavyotamka fa, inatetemeka fa, mdomo na meno zimekutana, kisha hewa inapita katikati. Hata ukiweka mkono wako hapa mbele unaona fa fa, kisha unaona kama sauti ya kukwaruza inatokea. Ya tatu, kipasuo kikwamizo. Ala za kutamkia hukutanishwa na hewa kupita kati ya ala hizo, hivyo kutoa sauti ya mpasuo ikichanganyikana na mkwaruzo. Hapa tunachanganya sifa mbili za pasuo na vikwamizo. Kwa hii ni sauti inatoa sauti ya kupasuka na wakati huo inatoa sauti kama inakwaruza. Ni sauti moja peke yake katika Kiswahili, nayo ni cha. Unaona cha kama inakwaruza na wakati mmoja hapo hapo unaona ni kama inapasuka. Ving'ong'o hapo tunaweza kuziita nazali au vipua. Kwa sababu ya nini? Pua ni sauti ambazo hutamkwa huku hewa ikipitia kwa pua. Kwa hivyo tofauti na zile zingine, hewa inapita kwa kinywa, hapa hewa inafanya nini? Kwa pua. Sauti mfano ma, na, nya, ng'a. Ukizitamka ma, hauoni hewa inapita, unataka upumzike mbio ili utoe pumzi. Kwa nini? Kwa pua. Ma, na, nya, ng'a. Ukizitamka kwa mara moja, utaona unataka uzitamke mbio umalize ili pumzi uzitoe kwa pua. Ma, na, nya, ng'a. Kwa hivyo ni sauti za pua tunaziita ving'ong'o, nazali au vipua. Kitambaza hutamkwa huku ulimi ukitambaa. Huu ulimi unatambaa Kinywani na hewa kupitia kati ya ulimi. Kwa hivyo unatambaa kote katika kinywa. La, la. Kwa hivyo ni sauti moja ambayo ni la. Sauti ya kimadende hutamkwa huku ncha ya ulimi ikigongagonga ufizi na hewa ikipita kwa taratibu. Ni sauti moja pekee nao ni ra. Tukigonga hivi ra ra, ncha ya ulimi inagongagonga kwenye ufizi kama inabisha hodi ra ra. Ukitamka hiyo ra, hewa inapita katikati, huku inatamkika na hewa inapita baina ya hizo ala mbili za kutamkia. Viyeyushi au nusu irabu hutamkwa kwa utaratibu na urahisi kama mfano wa irabu. Ala za kutamkia katika viyeyusho na nusu irabu hautumii nguvu nyingi. Unaona hata mapafu yako hayachoki kwa haraka, zinatamkika kwa rahisi. Ni sauti wa na ya. Hiyo ni namna ya pili ya kuainisha. Tuende namna ya mwisho ambayo ni hali ya mtetemeko wa nyuzi za sauti. Utajuaje hii ni konsonanti ni ghuna na hii ni si ghuna? Baadhi ya sauti wakati wa kutamka hutetemesha nyuzi za sauti. Kwa hivyo ukitamka baadhi ya sauti nyuzi zinatetemeka, nazo huitwa sauti ghuna, na zile ambazo hazitetemeshi nyuzi za sauti huitwa sauti si ghuna. Kwa hivyo utajuaje kama sauti hii ni ghuna na hii ni nyingine si ghuna? Mfano wa kwanza nimeorodhesha hapo. Weka mkono kwa kichwa kisha tamka sauti. Sauti ba. Ukitamka sauti ba unasikia kunatetemeka kwenye kichwa hapa kwenye utosi juu. Na pa, pa unaona haitetemeki, mkono wako umetulia, lakini ukitamka ba unasikia kunatetemeka. Hivyo ndio njia ya kwanza ya kujua kwa sauti ni ghuna au si ghuna. Kwa hivyo ile sauti ba ambayo inatetemeka tunaita sauti ghuna, na pa ambayo haitetemeki itakuwa si ghuna. Mfano wa pili wa kujua kama sauti ni ghuna au si ghuna, weka mkono wako kwa koo kisha tamka sauti ba. Ukitamka ba unaona inatetemeka zaidi, mtetemeko wake uko juu. Ukitamka sauti pa inatetemeka, lakini haitetemeki kwa vishindo. Kwa hivyo ba inatoa vishindo fulani, kwa hivyo hiyo sauti ni ghuna na pa sauti si ghuna. Ya tatu, weka mikono yote miwili kwa masikio yako mawili huku na huku, kisha unatamka sauti ba, unasikia kunatetemeka zaidi. Ukitamka sauti ba na sauti pa, husikii mtetemeko wa namna hiyo. Kwa hivyo hali ya mtetemeko ni za sauti, kwa urahisi unazijua sauti ni ghuna au si ghuna ukitumia hizo njia tatu. Weka mkono kwa kichwa kisha utamke sauti, ikitetemeka kwa zaidi unasikia mtetemeko kwenye mkono wako. Moja ni ghuna na ile ambayo hausikii itakuwa si ghuna. Aina ya pili, unaweka mkono wako kwa koo ambayo inatetemeka kwa vishindo zaidi itakuwa ni ghuna, na ile ambayo haitetemeki kwa vishindo itakuwa si ghuna. Na mwisho unaweka mikono yako miwili katika masikio na kusikiliza mshindo unaojitokeza. Hivyo ni namna ya kuainisha konsonanti. Tumeainisha irabu kwa njia tatu, tukaainisha konsonanti kwa njia tatu. Sasa tunaenda sauti mwambatano au changamano. Tumemaliza mada ya sauti. Sasa tunaenda sauti mwambatano au changamano. Ni sauti ambazo hujumuisha konsonanti mbili au zaidi kabla ya irabu, kisha hutamkwa kama silabi moja. Kama tunavyojua silabi inavyotamka ni cha ku la. Hizo ni silabi tatu, cha ku la. Kwa hivyo sauti mwambatano zinatamkika kama silabi moja, yaani ni konsonanti mbili au zaidi zikifuatana hutamkika kama silabi moja. Yaani sauti ambazo konsonanti mbili au zaidi hufuatana kabla ya irabu. Hatuwezi kuwa na konsonanti moja kisha irabu, ni lazima ziwe mbili au zaidi. Mfano, pweza. Pweza tuna silabi mbili, pwe na za. Sasa tunataka sauti mwambatano. Sauti mwambatano hapa ni pwe, kwa sababu ni konsonanti pa wa, hizi ni mbili zimefuatana na irabu. Hii ndio tunaita sauti mwambatano. Mfano wa pili, mbwa. Hapa tuko na konsonanti tatu za kufuatana, ma, ba, wa na irabu a, mbwa. Kwa hivyo hii ni sauti mwambatano. Mfano wa tatu, kabla. Kwa hivyo bla, hizi ni konsonanti mbili zimefuatana kisha irabu. Hii ndio tunaita sauti mwambatano. Lakini hii ni ka, hatuiti sauti mwambatano. Kwa sauti mwambatano ni konsonanti mbili au zaidi ambazo hutamkika kama silabi, tunaziita sauti mwambatano. Tuende kwa vipashio vya lugha. Vipashio vya lugha, kila lugha tunajua imejengwa na vipashio vyake. Huwezi kutamka lugha hivi hivi. Lugha ya Kiarabu ina vipashio vyake, vya Kiingereza, ya Kichina, lugha zote. Kwa hivyo vipashio vya lugha ni vipengele ambavyo hushirikiana ili kujenga lugha. Ni kama ukitaka kujenga nyumba, unachukua mawe, simiti, maji, unapiga, kama ni kokoto zile, unaijenga. Kwa hivyo hii ni lugha pia imejengwa na vipengele vyake. Vipashio vya lugha ya Kiswahili navyo ni sauti, silabi, neno, sentensi. Kwa hivyo tunaanza na sauti ambayo ndio ndogo zaidi. Sauti kama mfano sauti ba, hiyo ni sauti tu. Kisha tuko na silabi ba, yani ba na a, hiyo ni silabi. Kwa hivyo hii ni lugha imejengwa, tumeanza na sauti, kisha kutoka kwa sauti tukaijenga ikawa silabi. Baada ya silabi tukaenda kwa neno ambayo ni kama baba. Tumeanza na ba tu, kisha tukaenda ba na a ikawa ba, kisha neno baba. Kutokana na neno tunaenda kwa sentensi, baba amefika. Kwa hivyo lugha imejengwa na vipengele na Kiswahili imejengwa na vipengele vifuatavyo. Kipengele kidogo kabisa ni sauti, tukifuatana na silabi, neno na sentensi.